Leo tuko ukurasa wa 533 kwa kitabu hiki, lakini kwa vitabu vingine kuna 504 na kingine 627. Katika siku hii ya leo, siku ya Ijumaa ya tatu katika mwezi huu wa Jumada al-Ula, mwezi wa mfungo 8 mwaka 1447. Kwa hiyo tunaendelea na hadithi nambari 3310, eh? Ndio 3309, 3309, naam, kwa kitabu changu hiki, lakini kwa vitabu vingine 2805. Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa'abat an taji'a fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha. Muttafaqun alayh. Tunakumbushia tu kwamba qaida ya Al-Hafidh sahibu kitabu Al-Muntaqa Al-Majd bin Taymiyyah kwamba akisema muttafaqun alayhi anakusudia kaida yake tumeitaja huko nyuma, eh? Idha daa ar-rajulu imra'atahu, akimuita mume mke wake. Idha daa ar-rajulu imra'atahu, akimuita akimpa agizo mume mke wake, ila firashihi, aje katika tandiko lake. Hii ni kinaya. Kuna kitu kinachoitwa kinaya kwa watu wa balagha, kinakusudia kamuita kwamba aje kwa ajili ya jimai, yaani anapohitaji mume mkewe kwa ajili ya jimai. Ndio maana ile hadithi inasema innamal waladu lilfirashi, mwenye haki ya mtoto mwenye tandiko, yaani yule ambaye mwenye mke, mwenye haki ya kumwingilia mke yule. Kwa hiyo hapa hii inakusudiwa ni kinaya, anapomuita mume mkewe ila firashi, kumuita kwamba anahitaji kitu hicho cha jimai, tendo la ndoa. Faabat antajia, akakataa mke, akakataa kuja, yani kwa jeuri tu na sababu zilizotokea baina yao purukushani, akazunganisha na mambo kama hayo ambayo ni mambo ya ibada hayo. Kwa hiyo faabat antajia, akakataa kuja. Fabata ghadbana alayhi, akakesha yani usiku kucha, akawa mume amelala alikuwa amemkasirikia mkewe. Ikitokea hivyo basi Bwana Mtume sasa anasema la'anatha almalaikatu, malaika wanamlaani mwanamke yule, wanamwombea dua ya kuepusha mbali na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, hata tusbiha, mpaka asubuhi. Maana kama ikiwa kafanya hivyo mpaka asubuhi, basi kwa hivyo hivyo anaombewa dua mbaya mpaka asubuhi. Muttafaqun alayh. Lakini kuna riwaya nyingine inasema hata tarjia, mpaka arejee. Japokuwa hapo hapo usiku, kama ikiwa kaona nimefanya kosa, nimefanya ubaya mume wangu, roho ikaburudika, akarudi kwa mume, basi itakuwa. Lakini akiendelea mpaka asubuhi, anaendelea katika raha nini, katika dua mbaya ambayo kwamba atakuwa anamuombea wale malaika. Malaika wao, mtu akifanya kitendo baya bwana ndio anamuombea mabaya, lakini akifanya jambo zuri anaombewa mazuri. Hakukaa malaika yao wao kumpiga vita mwanadamu tu, hapana, vile vile wanamlinda kwa upande mwingine. Kama ukirudi katika surati Ghafir unasoma alladhina yahmiluna al-arsha man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, kisha sema wayastaghfiruna lilladhina amanu. Maliza ya rabbana wasita mpaka mwisho. Malaika kumbe bwana wanatuombea dua sisi waumini, sisi Waislamu tunaombewa dua na malaika. Bado hatujajua bado rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka sasa. Kumbe wayastaghfiruna lilladhina amanu, aya ndefu mpaka mwisho kusoma Katika Surati Ghafiri roho yako utaburudika, utaona malaika na kutupendelea kheri sisi. Sisi wenyewe wanadamu kwa wanadamu hatupendeleani kheri, lakini malaika wanatupendelea kheri sisi. Akasema yastaghfiruna lilladhina amanu, wanaombea maghfira walioamini. Mwisho wakasema waqihimu sayiat, kuwahifadhi yabi wasiendelee kufanya maovu. Malaika hao. Dua ni ndefu hii, yani kipande kirefu ka surati Ghafir. Usome uzingatie iliyomo ndani ya Qur'an. Sasa na mabaya akifanya pia malaika anakasirika, malaika anakasirika. Hii ni ibada, mwazuia kwa kazi wanayofanya wao kuandika thawabu. Umekwenda kao milala chumba kingine ukamkasirikia mume wewe mpaka asubuhi, basi mke wakati huo analaaniwa na malaika mpaka asubuhi au mpaka arejee. Akire basi kama ni saa 3 mpaka 6 akirudi basi na malaika nao wanaacha. Kwa hiyo anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat an tajia fabata ghadban alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, muttafaqun alayhi. Hapa kwa ufundi wake Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullahi alayhi, sahibu mwenye kitabu hiki Muntaqa al-Akhbari, kwanza kapanga hadithi zile ambazo zinaonyesha sana ni haki ya mume juu ya mke. Nakumbuka kunyuma mlango tumeanzia mbali kabla mabomu hayajaanza. Tumezungumza hadithi, yani kukosa wiki moja tu darasa limeshakuwa laitia taathira. Tumesema kwamba huku mwanza haki za mume, haki za mke juu ya mume, mpaka tukatoa Bwana Mtume alipokuwa akiishi wema na mkewe. Tukasema pia kwamba haijathibiti, hatujaona sisi kwamba kuna siku Bwana Mtume kanyanyua mkono fimbo kumpiga mkewe. Naona bwana. Tukazungumza vile hadithi zile zingine zilizojitaja hapa nyuma, mpaka Ibn Umar akasema tulikuwa tunaogopa hata kunyanyua sauti kwa wake zetu sisi mpaka baada ya kufa Bwana Mtume, kwa kuhofia sije tukateremshiwa aya. Sasa Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi anaelezea sasa haki za mume juu ya mke, haki za mume juu ya mke. Pale tulikuwa tunazungumzia haki ya mke juu ya mume. Sasa anakuja kuelezea haki za mke juu ya mume, na pengine baadaye pia atarudia tena kuelezea zaidi katika haki za wote wawili. Kwa hiyo anasema hapa chini, tuendelee chini hapo, anasema katika hadithi nambari 3310, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala law kuntu amuru ahadan au law kuntu amiran ahadan, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Law kuntu amiran ahadan an tasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Sasa Tirmidhi kasema hasan, lakini Al-Albani asema sahihi. Haya yote katika milango ya kujitahidi. Kwa hiyo hadithi hii inatilia nguvu pale pale kauli yake Bwana Mtume sallallahu aliposema lau kuntu amiran ahadan, lau ungekuwa namwamrisha mtu mimi an tasjuda li ahadin, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, ingekuwa namwamrisha mtu kumsujudia mtu. Hakuna kitu hicho mwanadamu kumsujudia mwanadamu zake, hakuna. Anasujudiwa ni Allah peke yake tu. Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, kama ingekuwa natoa amri, naweza kutoa amri mtu amsujudie mtu mwenziwe, la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, asujudu kumsujudia mumewe, kuonyesha kwamba mume ana haki juu ya mke na mke ana haki juu ya mume. Lakini hadithi hii huko mbele utaikuta tena katika, utaikuta mbele hapa katika hadithi, katika ukurasa wa pili hapa na hadithi 3313 hapa sisi tuko 11. Tukifika katika hadithi nayo itarudiwa tena hadithi 3313 katika ukurasa 536 utaikuta hii hadithi ambayo inarudia tena. Tunaendelea tena na hadithi hapo vile vile, ni katika zile haki za mume juu ya mke. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yasluhu li ahli basharin an yasjuda li basharin, haislihi, haitakikani, haiwezekani mwanadamu kumsujudia mwanadamu, mtu kumsujudia mtu, hamna kitu hicho. Walau saluha, kama ilikuwa inaslihi, ingekuwa ni sawa sawa, libasharin an yasjuda libashari, yaani mtu kumsujudia mtu, basi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ningemwamrisha mke kumsujudia mumewe, kumsujudia mumewe. Kwa nini? Min idhami haqi alayha, kwa ajili ya ukubwa wa haki yake mume juu ya mke. Min idhami haqi, kwa ajili ya ukubwa wa haki yake mume juu ya mke. Nikitoa amri hiyo kwamba mke amsujudie mume, lakini hamna kitu hicho. Kisha anasema sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa Allah ambaye nafsi yangu katika mkono wake, asema lau kana min qadamihi, lau kama ingekuwa kuanzia kutoka katika unyayo, kutoka katika mguu wake ila mafriqi rasi, mpaka kwenye utosi wake, hapo kunapogawa nywele hapo, hapo zinagawa, wenye nywele nyingi wanagawa kutoka huko na huko, sio kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Ingekuwa kuna kitu gani? Kuna qurha, kuna kidonda, kuna kijeraha, kuna kijeraha ambacho tambajisu kinatoa alqaih, usaha, waswadid na maji maji. Maana kidonda kinaweza kuwa kichafu ikatoa usaha. Saa nyingine kuna kwa maji nayo pia ni machafu ya kidonda, lakini imechanganyika changanyika na damu damu na usaha usaha, ile ndio inaitwa nini? Swadid. Ama na qaihu, Qaihu nakumbuka ni matapiko, au matapishi, lakini hiyo qaihu ni usaha. Sawa. Basi ningemwamrisha, asema leo ingekuwa huyu mume kutoka katika mguu wake, kutoka katika unyayo wake mpaka katika utosi wake kuna kidonda, kuna kijeraha ambacho kinatoa usaha na maji maji ndani yake. Thumma istaqbalathu talhasuhu, kisha baadaye akajitolea mwanamke huyo kuelekea na kuramba kidole kijeraha kile, mguu ule, unaona huo mguu wenyewe au hiyo sehemu hiyo yenyewe ni sehemu hiyo ndio katikati baina ya unyayo mpaka kwenye utosi, kile jeraha ambalo kubwa kiasi hicho, asema hata kama ingekuwa kajitolea kuramba sehemu hiyo ndani yake pana uchafu na hiyo, ma addat haqqahu, ingekuwa bado hajatimiza haki yake mke juu ya mume. Fakamiwa hiyo, unaona bwana, bado haki ya mke juu ya mume hajatimiza mke haki yake juu ya mume, kwamba atakiwa mwanamke awe mtiifu sana kwa mume, kama alivyosema kule, mume atakiwa naye anatimiza haki za mke. Sasa na vile vile mke naye anatakiwa atimize haki za mke juu ya mume. Hakuna hapa ubaguzi, kila mmoja na haki zake, analazimishwa kutimiza haki yake.